Na mnaweza mkaona sasa kwamba kupitia maono ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu, leo unaona hela hizi ambazo zilikuwa zipotee, zimeondoka, zimepatikana shilingi milioni 34,501,242 na senti 71. Sisi tunampongeza rais wetu, rais ambaye amekuwa na maono makubwa katika taifa hili, mambo mengi ameyafanya, lakini katika area hii nako amemshika mwananchi mnyonge mkono, kama vile unavyomshika mtoto mdogo mkono akatishe barabara asije akagongwa na magari. Leo tunashuhudia katika mkoa wetu chombo hiki cha TAKUKURU katika mkoa kikijihusisha moja kwa moja na matatizo ya wananchi wetu, kitu ambacho kwa maoni yetu sisi kama serikali na wananchi tunaona kwamba tunafurahi kuona kwamba taasisi hii imeishi maono aliyokuwa nayo na Mheshimiwa Rais. TAKUKURU mkoa, mimi nimefanya kazi na nyinyi kwa muda mrefu. Kwenu nyinyi kufanya hiki kitendo mlichokifanya hapa ni sifa, lakini kwetu sisi ni fahari kuhusianishwa na chombo cha sampuli hii. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza sana sana na kuwatia moyo sana sana kwamba muendelee na moyo huu. Mimi aliponiambia mkurugenzi kwamba tutakutana hapa nilifurahi. Aje tena wenzako, nafikiri mna nyinyi mnafurahi kuhusianishwa na taasisi ya sampuli hii, kwa sababu hiki ndicho kilio cha wananchi katika mkoa wetu wa Tabora. Watu wanalia sana. Mmesikia kitendo kilichofanyika hapa. Huyu mwananchi aliyesimama pale nilimwona macho anamcheza na nini, amekwenda amelipa 500,000. 500,000 na ngapi zile?
Na 50,000.
Na 50,000. Kama vile haitoshi, huyu aliyelipa 500,000 na 50,000 anatakiwa tena aende akatoe tena laki nyingine 5 na 50,000. Kama chombo hiki kisingesimama katika nafasi yake, huyu mwananchi angeonewa tu hapo, ingekuwa ni shida. Unakumbuka kamanda kwamba kuna baadhi ya vijana wetu walioko katika taasisi mbalimbali wamekwenda huko vijijini huko wamefanya vitu vya ajabu. Tulifanya fujo sana, fujo sana, tunataka kupigana ngumi. Sasa rudisha hela hapo. Na watu wakarudishiwa hela zao, wakapewa, wakaambia mchukue hela zenu mwende. Hicho ndicho wananchi wanachokitafuta katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo mwananchi ule, kama chombo hiki kisingesimama katika nafasi yake, kikanyanyuka, kikatenda haki hiyo, uwe na hakika kwamba mwananchi yule angepata tabu sana. Na tena anatoka pale anapelekwa mpaka mahakamani tena ili akatoe hela nyingine. TAKUKURU wakaingilia kati, wakasema hapana, turudisheni kesi hii twende tukamalize. Na leo nyinyi waandishi wa habari na wananchi mlioko hapa ndani wote ni mashahidi, mmeona mwananchi yule amerudishiwa fedha zake. Na tuna hakika kwamba kuna wananchi wengi tu katika mkoa wetu wa Tabora ambao wako katika hali hii. Na sisi tuwaombe sana, na kiongozi wetu aliyekuja kutoka katika ngazi ya kitaifa, tuendelee na vita hivi. Rai yangu mimi kwa wananchi wa mkoa wa Tabora ni kwamba wale wote ambao wana tabia kama hizi, hebu tusaidiane na chombo hiki kuwaonyesha na kuambia kwamba ni hawa ni hawa. Nimewahi kudai mimi nikasema katika maeneo yote ya huduma katika mkoa wetu wa Tabora itakuwa ni jambo jema mtu akienda ofisini akute mtu ana lebo kabisa imeandikwa hapa, ili kama kuna jambo lolote analoambia ajue anazungumza na nani. Kama ni hospitalini tujue nesi yupi, kama ni daktari yupi, kama ni mfamasia yupi, kama ni shuleni huyu ni headmaster, ni headmistress, wafahamike. Kwa sababu kote katika taasisi hizi baadhi ya watumishi wetu wameingia katika vitendo vya rushwa. Kama ni mahakamani tujue huku mahakamani mnadili na nani, kama ni karani julikane, kama ni ofisa julikane, kama ni hakimu ajulikane, na wao wana vitambulisho wamevaa. Kwa kufanya hivyo mtu atajua kabisa kwamba hapa nadili. La sivyo atakwenda akiulizwa nani, anasema alikuwa ni mtu tu nilimuona hapa, alafu inaleta usumbufu mkubwa katika uchunguzi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Tabora, hebu kila mmoja asimame katika nafasi yake, tusaidiane. Waandishi wa habari, nyinyi mnapata habari haraka kuliko watu wengine, mnafanya uchunguzi wa aina mbalimbali. Tusaidieni kule mnakojua kabisa kwamba hapa kuna kesi ambayo ina public interest, mtusaidie kuexpose. Vinginevyo vita hivi tukimwachia Mheshimiwa Rais peke yake, uwe na hakika hatutafika. Tukiwaachia TAKUKURU wenyewe hawatutafika. Lazima tufike mahali kama vile tulivyopambana na mimba za utotoni, kama vile tulivyopambana na ndoa za utotoni, kama vile tulivyopambana na ujambazi, Operation Fukua Fukua.
Hivyo hivyo lazima tusaidiane na hii taasisi. Kwa hiyo taasisi sisi tunataka tuseme kabisa, kwa hiki mlichotuonyesha hapa na kile kingine ambacho mmefanya kwa wakulima ambao wameonewa watu wakarudishiwa hela zao kule, sisi tunasema si tu kwamba taasisi hii tunaitambua, sisi taasisi hii tunaiunga mkono, tunaunga mkono kabisa, tunaiunga mkono. Sasa tuende kwenye CWT, chama cha walimu, tumerudisha hela hapo, mmechukua. Sasa hela, ukipokea hela unaweza ukachukua hizo ukaziingiza kwenye mifuko ukapeleka kwenye akaunti. Hiyo ni kitu kimoja. Kutoa hela ule ndani zikatumika kwa ajili ya interest ya hao tunaowatetea ni kitu kingine. Keza la Happy na wenzako, wako watu katika CWT wametufikisha hapa. Sunday anazunguka, waandishi wa habari wengine wanakumbuka, hata Vincent mnakumbuka. Yuko mama alikuja alilia ofisini kwangu, tukamuita akaja kule kwenye chuo cha afya kule, wakati huu tunapambana na hii COVID-19. Mama yule mtoto wake, mnisikilize vizuri, amefariki dunia na makato yalikuwa yanafanyika, anadai almost milioni 1.2. Nikamuita Kazila Happy, nikaita na wenzake, tukakaa ofisini, nikamwambia mtizameni huyu mama hapa, mkimwangalia mama huyu mnamuona mama yenu aliyowazaa. Huyu mama anahangaika, mtoto wake amefanya hapa, amekwenda, Mungu kamchukua. Mama yule ni mtu wa makamu sana, anataka arudishwe hela zake, anazungushwa we, zungusha we, zungusha we. Na baadhi ya viongozi wetu waliokuwa katika hii jumuiya wakatufikisha hapo. Mimi nimuita Kazila Happy, hivi hivi kama mnafanya TAKUKURU, kwanza mnakiri kwamba ni kweli kwamba huyu mtoto wake alikuwa anakatwa makato, kwa sababu hao wana kitu kinaitwa CWT SACCOS. Wakiniita siku wanawaaga wenzao, utasikia malalamiko yanayotoka pale makubwa, ni watu ambao wamekatwa hela zao zimeingia kwenye hiyo CWT SACCOS, lakini sasa wamecheka watu kwa sababu wameshamaliza, nipe hela yangu sasa niende, hawalipi. TAKUKURU wamekuja wakaingia sasa kati, wakaingilia katika ile eneo, wamekwenda wakaenda wakapata hela hizi zimepatikana, lakini bado wako watu ambao wamekaa katika nafasi zao. Hao hela zilizochukuliwa hizi, waandishi wa habari, ni hela ambazo kuna mwingine kaishatoka, ameshastaafu, kafuatwa huko alikokuwa kule, wakambana kule mbavu mpaka hela hizi zikarudi. Wametoka wengine wamo humu katika mfumo wa walimu huko huko wanaendelea na ni waajiriwa nao wamebana. Sasa haraka haraka unaweza ukakimbilia tuwapeleke mahakamani. Mimi mtindo wa kwenda mahakamani siendi, tutakwenda mahakamani wakati ushatulipa hela zetu. Tuelewane kabisa hapa. Kama ndicho mlikuwa mnakitafuta basi nikisema hapa. No way. Wewe uje hapo tuambie tu, oh, unajua sasa twende basi mahakamani. Huko nako baadhi ya watu wetu tunajua kwamba hatuko salama sana, kwa sababu haziendeshwi hizo na malaika. Kwa hiyo tunasema hivi, hela zimerudi hapa, zimekuja hapa. Wako wengine bado wanakuwa wanauza. Kama Mungu ameshamchukua itakuwa ni bahati mbaya, amekwenda. Hatuwezi tukaenda kaburini kwake pale tukaanza kumpiga viboko, wewe ulipokuwa hai ulituibia, basi ndio zimeondoka hivyo. Lakini nasema kama kuna watoto wake ameacha huku duniani, na kama ana familia imeacha huku duniani, na kama kuna malipo yanatakiwa kufanyika kwa ajili ya kumlipa wewe huyu marehemu ambaye yeye alituibia hapa, kata haya mafao, kata kwa hao wanaonufaika. Jua sio wao walifanya, wao ni baba yao ni mama yao wakati alipokuwa CWT sijui na mambo mengine. Waliokuwa wanapelekewa nyama ni wao, waliokuwa wanapelekewa maziwa ni wao, waliokuwa wanapelekewa dawa za mswaki ni wao. Kama imethibitika kwamba wako na bado na malipo yanaonekana yako hapa, nasema hapa baba yenu alitufikisha hapa. Ni jambo unaweza kuona la kikatili zaidi, lakini ni la kikatili zaidi wakati unapokuwa na mwalimu ameondoka duniani hapa, anaacha watoto wake wanahangaika, wanapanda na kuteremka, hakuna mtu akuwalipa kwa sababu huyu alitufanyia hiyo. Wale ambao tunajua kwamba wako kwenye payroll, kata hela zao. Kazi la abi huko utaratibu mzuri tu, tukizungumza na halmashauri zetu, hela hizi zinaweza zikawa recovery. Kwani hao wamefanyaje? Walichofanya wamekaba, amekwenda amekaba mali, anamwambia kama uleti hela tunakaba mali. Kama unataka tuende mahakamani, hatutakwenda, tutakwenda mahakamani ukishatulipia hela zetu. That is the bottom line.